Mafanikio ya familia. Kama kuna mahali popote mlibadilishiwa, mkanyang'anywa haki yoyote, haki ya mzaliwa wa kwanza, haki ya kufanikiwa, haki ya kujenga manyumba, haki ya kufanya vitu fulani ndani ya familia, haki yoyote ulionyang'anywa, tunataka tumuombe Mungu leo haki yako urudishiwe. Sema, ninarudishiwa mafanikio yangu. Wapendwa, kuna familia zingine kabla mtu afanikiwe, yani kuna familia zingine ukitoka, kuna zile familia ukizaliwa ndani ya familia, wewe kufanikiwa kwako sio rahisi. Ama hujui hivyo? Kuna familia unaweza zaliwa ni familia ya vita, yani wewe ndio mpaka ufike mahali upenye. Yani utakuwa umeomba, umekazana, umeng'ang'ana mpaka upenye. Lakini kuna familia zingine ukizaliwa, imagine sasa hivi wewe uzaliwe physically, biologically kwenye familia ya Bishop Emmanuel na Mama Catherine, unafikiri unatakiwa kung'ang'ana kufanikiwa? Yani uking'ang'ana una shida mahali. Kimwili inazungumzia. Fikiri mtu amezaliwa kwenye familia ya Kikwete, unafikiri yeye kuendesha gari ni muujiza? Tuongee sasa. Yeye unafikiri kuendesha gari ni muujiza kwake? Tunakuja hapa tunasema jamani, pokea muujiza wa gari. Yeye yuko pale tu anaangalia, mnaongelea nini? Unafikiri kula chakula ni muujiza? Eti tuko hapa tunasema hautalala njaa, pokea neema upate chakula. Yeye yuko pale anasema nini, nimekula hata sina hamu tena. Kwa hivyo kuna level unaingia vitu vinabadilika, hata maombi yako yanabadilika. Ndio maana mwingine ushangaa, Pastor, kwa nini siku hizi maombi yangu ni kama imerudi chini? Unasema jamani, maombi yangu ni kama imerudi chini. Si maombi imerudi chini. Kuna maombi ulikuwa nayo zamani ya shida. Ulikuwa unaombea kodi ya nyumba, unaombea karo ya watoto, unaombea magonjwa ya vipele na magonjwa ya typhoid, maana ulikuwa unakunywa maji ya bomba. Sasa Bwana amekubariki, amekupa hela, mambo ya karo ya watoto hauombei tena. Mambo ya afya ya typhoid na UTI hauombei tena, maana una choo cha kwako mwenyewe. Sasa pale usipokuwa mwangalifu unaweza ukakosa maombi ya kuomba. Bwana akikuinua, wakumbuke wengine ambao wako kwenye hali ambayo uliokuwepo, ili Bwana aendelee kukuinua na maombi yako yasikauke. Oh, sijui naongea na mtu. Kama umetoka level ya kuombea school fees, karo, ombea wale ambao wanapitia masuala ya shida za karo. Kama we Bwana amekuponya magonjwa, ombea wale ambao wanaumwa, ili mafuta yako yaendelee kuongezeka na usirudi chini tena. Tuko tayari sasa tuweze kuomba. Simama kwa miguu yako sasa. Haya maandiko yamekutosha kwa today, ili tuandae kwa sababu ya kesho. Leo tunataka tumalize mapema kabisa. Uende nyumbani unajiona, unajipiga selfie. Unajipiga selfie unasema mimi ni mtu mkuu, mimi ni mbarikiwa. Usisubiri kuambiwa na watu. Hii dunia kuna watu wana wivu. Jipongeze mwenyewe. Sema amen. Ukiweka style mpya ya nywele usisubiri watu wakuambie, jiambie kwanza. Unajiangalia unasema, ai, na hiyo imesimama, imekubali hiyo. Imekubali. Ukipiga pamba kali unajiangalia, unajipongeza, unasema, pamba imekubali Bwana. Pamba imekubali. Asante Mungu kwa kunipa mwili ambao unashikilia pamba hii. Asante kwa kunipa hela ambayo imeshikilia pamba hii. Sema amen. Lakini shida wa Kristo wengi ni malalamiko. Unalalamika kwa sababu una viatu. Shukuru Mungu una miguu za kuvaa viatu. Umenielewa sasa? Uko tayari tuingie kwenye maombi? Sema, ninafungua mafanikio ya familia. Yeyote aliyevuka mipaka, yeyote aliyeenda kwa wachawi, yeyote aliyetenda tendo lililosababisha laana, hiyo kesi leo ninaikataa. Hiyo kesi leo ninaikataa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sikiliza, tutaomba hivi. Hapa unajua tukianza kuombea watu wa nje sana, sometimes itakusumbua. Lakini tunataka kuanzia kwako utengeneze kizazi kipya. Yaani watoe kwenye damu ya ukoo wenu, Uwaingize kwenye damu sasa ya Yesu, uanze ukoo mpya. Sasa nikwambie kitu. Kuchukua mtoto kumuingiza adoption, ile kuadopt mtoto ama kufanya mtoto sasa aingie hapa, ama kunyang'anya mtoto mahali alikuwa, labda mtoto alikuwa na baba yake ama na mama yake, na mama amefanya kosa, unataka kuchukua ule mtoto. Mara nyingi huwa kuna kitu kinaitwa kesi mahakamani. Uchukui tu mtoto hivi hivi. Eti huyu baba amekataa na mtoto, unasema mtoto wangu hatateseka, ninaenda kumchukua. Utamchukua, lakini atarudishwa, maana kuna kesi mahakamani. Unaenda kwenye mahakama, unasema ninadai mtoto wangu. Na sisi tunakwenda mahakama ya juu. Tunasema tunatoa watoto wetu kwenye damu ya ukoo, tunawaingiza kwenye damu ya Yesu, na tunaanza historia mpya. Hii familia itakuwa ya watu wakuu. Hii familia itakuwa ya mamilionea, itakuwa ya mabilionea, itakuwa na biashara tajika, itakuwa na ndoa. Kama kwenu hakuna ndoa, hakuna mtoto wako mwingine ataachika tena. Kwenu kutakuwa na ndoa tena, ndoa imara. Kama familia yenu imekuwa na wavuta bangi, yani vitoto vinavuta bangi mpaka mnapigwa picha hata mfanani, maana macho yako ni meupe, mtoto wako mnapigwa picha macho ni mekundu, midomo imeshakuwa nyeusi. Bwana akupe neema. Huyo mtoto tunamuingiza, tunamrudisha kwenye damu ya Yesu. Sema amen. Na wengine nao unakuta kwamba umetoka kwenye familia ambazo kuna roho ya zinaa vibaya mno. So hata kama umeoa mke wako bado maid akipita shida inaingia. Ukimaliza utatubu, lakini bado utafanya tena, kwa sababu familia yenu kuna hiyo problem. Yaani watu wamefanya zinaa kwenye familia, watu wamefanya zinaa kiasi kwamba wanapata watoto watu hawafanani nao, maana rangi iliisha. Nasema rangi iliisha. Kijana ametembea, amefanya vitu kule mpaka hawezi zaa mtoto original, maana rangi iliisha. Mpaka unazaa mtoto na ni wa kwako kabisa, unaangalia unamuuliza mama, ulicheat? Mama anakuambia mimi sikucheat, mbona mtoto afanani mimi afanani wewe? Problem si mama. Ukiangalia muundo ni kama wa kwako, lakini rangi sio ya kwako na si ya mama, ni rangi iliisha. Oh, Yesu atusaidie sana. Uko tayari kuingia kwa maombi sasa? Are you ready? Sema nakataa magonjwa ya familia, magonjwa ya kunifilisisha, ninayakataa kwa jina la Yesu. Aya, sasa tuingie kwa maombi. Funga macho yako. Kila mmoja sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Umenipa neema na kibali cha kusikiliza mafunuo haya, cha kusikiliza siri hii. Bwana Yesu, ninaomba msaada wako wa kimungu juu ya maisha yangu kuanzia leo. Ninakataa mateso ya kifamilia. Ninakataa mateso ya damu. Yeyote aliyevuka mipaka na akasababisha laana, laana yoyote iliyotamkwa juu ya familia yetu kwamba hatutakuwa wakuu, kwamba hatutafanikiwa, ninavunja hiyo laana kwa jina la Yesu. Ninahusisha madhabahu kuvunja hiyo laana. Bwana Yesu, laana iliyotamkwa na mababu, ninahusisha madhabahu ili kuvunja hiyo laana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kilichoondolewa ndani ya familia yangu, mafanikio yaliyoondolewa, ukuu ulioondolewa, baraka zilizoondolewa, Bwana Yesu, naomba zikarudishwe. Naomba urejesho wa zile baraka katika maisha yangu. Bwana Yesu, ninatangaza leo, ninatangaza leo, hatutapitia shida ambazo wazazi wetu walipitia.
Umaskini wa wazazi wetu, mateso ya wazazi wetu hayatajirudia kwangu, hayatajirudia kwenye familia yangu. Ninayakataa, ninakataa kila mzunguko wa laana, kila mzunguko wa magonjwa, kila mzunguko wa madeni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kesi yoyote, kesi yoyote ambayo ilisimama katika familia yangu, ambayo ilisimamishwa katika familia yangu, watu waliokusanywa waisikilize hiyo kesi, na kesi ikaamuliwa kwamba sitakuwa mtu mkuu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakuja kwa damu yako na ninaingia kwenye ulimwengu wa roho, ninawasilisha hii kesi kwenye mahakama yako, ninawasilisha hii kesi kwenye mahakama yako. Kila roho za mashtaka, kila roho za mashtaka leo ninazikataa. E Bwana Yesu, kwa damu yako takatifu, futa kesi hii, futa kesi hii, futa kesi ya umaskini, futa historia ya umaskini, futa historia hii. Bwana Yesu, nakuomba nifutie kesi hii, nifutie kesi hii. Ni kweli baba alifanya, ni kweli kuna mtu alifanya, na ni kweli kusanyiko liliitwa, na ni kweli alilaaniwa, ila nakuomba Bwana Yesu, nifutie kesi hii. Ninatangaza leo, sina damu ya mtu huyo tena, sina damu ya mtu huyo tena. Ninahama kutoka kwenye hiyo damu na ninahamia kwenye damu ya Yesu, ninahamia kwenye damu ya Yesu. Ninajiunganisha na haya madhabahu, ninajiunganisha na haya madhabahu. Ninatangaza malaika wa haya madhabahu, wazee 24 mbinguni, mtumishi wa Mungu Emmanuel ambaye ni nabii wa maisha yangu, ninatangaza leo, ninabadilisha familia, ninabadilisha historia, ninabadilisha historia. Ninahama leo, ninahamisha watoto wangu, ninahamisha kizazi changu, ninahamisha uzao wangu, hawatateseka tena. Ninaanzisha kizazi kipya, kizazi cha watu wakuu, kizazi cha baraka, kizazi cha neema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo nitagusa mafanikio ambayo sijawahi kuyagusa. Nitagusa mali ambayo sijawahi kugusa. Familia yangu itafanikiwa, watoto wangu watafanikiwa, hapatakuwa na maskini. Umaskini uondolewe, mateso yaondolewe, mambo mabaya yaondolewe, utajiri uingizwe, utajiri uingizwe, vitu vizuri viingizwe kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Yes, shukuru tu Mungu, shukuru Mungu. Shukuru Mungu, kuna kitu kinatokea kwenye mlango wa roho. In the spirit realm, something is happening. Something is happening in the spirit realm. Shakarakabakosa katadaba. Reketokosakatiyabasaka labashea. Zalamanda raboko ribasika. Yeyote ambaye alibadilishiwa nasaba, yeyote ambaye alibadilishiwa siku yako ya kuzaliwa, haki yako yeyote ulinyang'anywa, Ninamwomba Mungu akurejeshe haki zako. Namwomba Mungu arejeshe haki zako katika jina la Yesu. Jesus mighty name. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Thank you, precious Lord. Rakabakosa karibasaya. Jalamanda laboshilaka. Jilikosa tadaba. Es paradasisa. Jalaminda lakosa tadia. Thank you, Jesus. Thank you, Heavenly Father. We give you praise, we give you glory. Be exalted, Abba Father. Jesus Christ. In Jesus' name we pray. Thank you, Jesus. Tulia mahali ulipo, tufanye operation ya Roho Mtakatifu ya dakika chache. Kuna operation inakwenda kutokea dakika chache. Funga tu macho yako. Kuna operation inakwenda kutokea dakika chache, lakini ni operation ambayo itabadilisha vitu katika maisha yako. Yes. Hili ni kusanyiko la tai. Bwana ameita kusanyiko hili ili watu wawe wakuu. Kila malango yaliyokuwa yanakutesa tunayakabili, tunayaambia lazima yakuachie. Lazima yakuachie. Kuna watu ambao mko hapa, nguvu za Mungu zitapita juu yako. Kuna nguvu, Roho Mtakatifu yuko kazini. Mimi nimetumwa kwa ajili ya hili. Bwana aliniambia nenda kafungua hatima za watu wangu. Nilipokuwa kigugumizi, akaniambia nimekufungua, nenda kafungue hatima za watu wangu. Na leo Bwana ameniruhusu niwe katika mji huu wa Dodoma na niwe hapa chemichemi ya uzima. Maneno ninayonena sio maneno yangu, ni maneno ambayo yametoka kwa Mungu. Kuna familia ziko hapa ambazo mafanikio yenu imekamatwa, na ni kwa sababu ya kosa ambalo lilikuwa limetendeka ndani ya familia na maneno yakatamkwa na mkaondolewa kwenye orodha ya mafanikio. Kuna kesi ilisimama kwenye familia. Kuna kesi imesimama kwenye hizi familia ya kwamba hii kesi ndio inasababisha huwezi fanikiwa. Na ndio maana unaombewa lakini mambo haibadiliki kwa sababu kuna kesi. Kuna kesi imekuwa imesimama kwenye familia. Hii familia haitakiwi kufanikiwa. Hii familia haitakiwi kuendelea. Hii familia haitakiwi kufanya hivi. Kama tu familia ya Ruben, kesi ilisimama kwamba wasiwe na ukuu. Kuna watu wako hapa, kuna kesi imesimama. Wasiwe na ukuu, wasiwe na mafanikio, wasipenye tena. Ila leo kuna nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Kuna nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Hizo kesi zinafutika leo. Aya, funga tu macho yako sasa. Familia zote ambazo zimewakilishwa hapa, na kuna kesi zimesimama kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kesi ambazo shetani amesimamisha kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kesi ya kutofanikiwa. Kuna kesi iliyokamata mafanikio kwamba msifanikiwe. Hizo familia sasa, Roho wa Bwana aanze kugusa mtu mmoja baada ya mwingine. Yes, kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu ambao maisha yao imekuwa ni kesi na nguvu za Bwana zinashuka juu yao. Wahudumu tu niletee watu mbele. Yes, yes, yes. Niletee watu mbele. Yes, wanafunguliwa. Hao watu wanafunguliwa. Yes, kuna kesi zimesimama. Kuna familia ziko hapa, kuna kesi. Ndio maana watu hawawezi fanikiwa. Yes, bado kuna wengine. Kuna wengine, kuna wengine. Njoo tu mweke hapa mbele. Ninaongea very simple, lakini ninaongea chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Ninaongea chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Kuna wengi, kuna makesi yamesimama. Kuna kesi imesimama. Iko familia ninaona katika ulimwengu wa roho. Kuna kesi ya shamba ilisimama. Kuna kesi ya shamba walisimamisha. Na kuanzia hapo hiyo familia haiwezi ikabarikiwa ikawa na maeneo makubwa. Haiwezi ikabarikiwa na maeneo, maana kuna kesi ya shamba ilisimama. Kuna familia nyingine kuna kesi ya ndoa ilisimama. Kwa nguvu zinashuka, watu wanafunguliwa. Power, power. Watu wanafunguliwa. Yes. Hizo kesi leo zinafutika. Hizo kesi zinafutika, hizo kesi zinafutika. Hizo kesi zinafutika. Hizo kesi zinafutika. Kuna mtu yuko hapa, umetoka kwenye familia fulani, na wewe mambo yako yalikuwa yameanza kwenda vizuri, Lakini ghafla mambo yako yameanza kuharibika. Lakini kuna kitu ulinyang'anywa. Mlete mbele haraka. Kuna kitu ulinyang'anywa. Kuna kitu kiliondolewa kwako. Kuna kitu kiliondolewa. Kuna kitu kiliondolewa kwako. Nasikia Bwana akisema anarejesha. Yes, hicho kilichoondolewa ndio kinasababisha mpaka leo huwezi fanikiwa. Yes, kinasababisha mpaka leo hauwezi fanikiwa. Iko neema inatembea. Iko neema inatembea, iko neema inatembea. Iko neema inatembea. Kuna familia nyingine ninaona kesi ya uzao. Yaani watoto wote wanaozaliwa katika hiyo familia, wote wanazaliwa wakiwa mahakamani, wote wanazaliwa wakiwa gerezani. Yaani kuna magereza ya kiroho, na hiyo familia pia hata kuna watu pia magerezani physically, lakini kuna magereza ya kiroho. Kila mtu anayezaliwa katika hiyo familia anazaliwa ndani ya gereza la kiroho, maana kuna kesi imesimama katika hiyo familia. Katika jina la Yesu naachilia neema, funguliwe kwa jina la Yesu. Shakaraka bakosakatadabasika rikarabakore basintarabasai rabakotarabakaya. Wahudumu, kuwa makini na mtu huyu ambaye naenda kutaja. Kuwa tu makini. Huyo mtu ambaye ninataja, thank you Jesus. Kuna kesi ya kichawi, kuna mahakama ya kichawi ilisimama, na kuna kesi ya familia yenu ilishakatwa. Kuna kesi ya kichawi ilishakatwa kwenye familia. That is satanic case, witchcraft case ilitajwa. Yuko pia na mwingine mahali yupo anaweza akazua vurugu. Wahudumu mwe makini. Yuko na mwingine mahali yuko mahali amesimama anaweza akazua vurugu. Maana hiyo kesi mapepo yanasema hatafunguliwa. Kuna kesi nzito kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kesi nzito ya uchawi kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo familia imekamatwa na kesi ya uchawi kwenye ulimwengu wa roho. There is witchcraft case katika ulimwengu wa roho. Jesus. Shakaraka bakosatadaba. Hapo hapo kwenye kesi hiyo yuko pia na mwingine bado ambaye kwenye familia kuna vikoba vya wachawi na wewe ulivikataa, na baada ya kuvikataa wanakutesa mpaka leo, maana wanataka kukulazimisha. Ila leo ninakutoa kwenye hiyo damu ya wachawi, ninakuingiza kwenye damu ya Yesu. Huyo mtu mahali popote ulipo, katika jina la Yesu ninaachilia uwezo wa Bwana juu yako, ninaachilia uwezo wa Bwana juu yako. Ninasema hivyo vikoba hautavipokea. Lakabakosakatadabasikarabakata. Hizi ndizo kesi zinasababisha wana wa Mungu wasifanikiwe, zinasababisha wana wa Mungu wasifanikiwe. Lakini kwa neema niliyopewa na Kristo. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Holy Spirit. Yuko mwingine ambaye ninakuona in the dream. Ninakuona katika ndoto. Na katika ndoto ninaona mikono yako kuna kitu ulikuwa umeshika kimeng'aa, baadaye ukanyang'anywa. I see you in the dream. Kuna kitu ulikuwa umeshika kwenye mikono na baadaye kile kitu ukaona kwenye ile ndoto kwamba umenyang'anywa. Kuna kitu ulinyang'anywa katika maisha yako, na hicho ndicho kitu ambacho kilitakiwa kikutoe kimaisha. Kuna kitu kikubwa ulinyang'anywa katika maisha yako, na mahali ulipo siku hizi unakaa maisha ambayo ni empty, unakaa maisha ambayo ni very empty, maana kuna kitu ulinyang'anywa katika maisha yako. Huyu mtu mahali popote ulipo, ninakuja na neema na upako wa nabii wa Bwana. Ninasema hicho ulichonyang'anywa, ninaachilia nguvu za Mungu sasa zishuke juu yako. Kuna level ya utukufu ambao unashuka juu yako ambao si wa kawaida, maana ninaona ni kitu kikubwa ulinyang'anywa, something very big. Kuna kitu kikubwa sana ulinyang'anywa, kuna kitu kikubwa sana ulinyang'anywa, ila sasa ninashuka na neema ya nabii wa Bwana. Ninasema hicho kitu kikubwa ulichonyang'anywa, mahali popote ulipo, katika jina la Yesu, kuna utukufu mkubwa unashuka juu yako sasa, maana ninaona unarejeshewa, unarudishiwa ulichonyang'anywa, unarudishiwa ulichonyang'anywa. Ninasema kwa jina la Yesu, have a touch.
Iko neema, kuna utukufu mkubwa unashuka juu ya mtu huyo. Kuna utukufu mkubwa, kuna utukufu mkubwa. Utasikia ni kama blanketi nzito, utasikia ni kama blanketi nzito, utasikia moto kwenye mwili wako wote. Maana hata labda hujui ulinyang'anywa, labda hata hujui kuna kitu ulinyang'anywa, lakini utasikia ni kama kuna blanketi ya moto imekushukia. Utasikia utukufu wa Mungu umekushukia kwa njia ambayo ni ya ajabu, na hicho ambacho ulinyang'anywa kinarejeshwa. Yes, thank you Holy Spirit. Kuna mtu Roho wa Mungu anatafuta. Yeah, kuna mtu ambaye ninamtafuta katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kizito ndani yako, kuna kitu kikubwa ndani yako, lakini ulinyang'anywa, ulinyang'anywa, ulinyang'anywa. Na kuna utukufu wa Mungu unashuka juu yako, na hicho kitu unaenda kurejeshewa katika jina la Yesu. Baba, mtu huyu mahali popote alipo, ninaomba kwa mkono wa Roho Mtakatifu, acha mafuta ya mtenge sasa. Baba, acha mafuta ya mtenge sasa. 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 Have a touch. Shakara kabako sakatadabasika. Siramantara bakori bashika labakaya. Shakaraka baba baba. Seketuko sakatadaba. Huyo msimamishe hapa. Nasema hicho kitu ulichonyang'anywa, hiyo neema ulionyang'anywa, huyo kuna nguvu inashuka juu yake ambayo si ya kawaida. Nasema hiyo neema ulionyang'anywa sasa ninakurejeshea. Naachilia nguvu za Mungu juu yako, utukufu wa Mungu wa urejesho, hiyo neema ukarejeshewe. Mlete huyo baba kwa haraka. Lete mwanaume. Hapo tu. In the name of Jesus. Nafunga kila mahakama iliyokamata maisha yako. Kila kesi uliyowekewa ninaifuta leo. Na leo ninasema hicho ulichonyang'anywa ninakurejeshea, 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 ninakurejeshea katika jina la Yesu. Have a touch. Be free, be free, be free. Funguka, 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 funguka. Yes, yes. Funguka, funguka haraka. Funguka, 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 funguka. Mwachie mtu huyu. Jesus mighty name. Hebu weka mkono kwenye kifua chake. Something is happening. Mtu mmoja tu. Touch. Funguka haraka, mwachie. Hautamtesa tena. Jesus mighty name. Thank you Holy Spirit. Thank you precious Lord. Thank you Jesus. Baba, ninaombea kila mmoja aliye hapa. Hebu kila mmoja nyoshe mikono yako juu. Nafungua milango ya mafanikio kwa ya familia sasa. Mlio hapa mbele msiondoke, sijamaliza na nyinyi. Baba, ninaombea kila mmoja aliye hapa. Ninafungua mafanikio ya familia sasa. Nasema uwe na ukuu, nasema ufanikiwe, nasema upenye, nasema unawiri katika maisha yako. Naachilia mafanikio katika maisha yako kuanzia leo. Naachilia mafanikio ya familia. Nenda ufanikiwe, nenda ufanikiwe, nenda ufanikiwe, nenda ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Walio hapa mbele simama. Walio hapa mbele simama. Simama tu. Shika mkono mwenzako. Shika mkono mwenzako. Nyosha mkono juu.
Kuna nguvu itashuka juu yenu nyote, maana lazima mrejeshewe. Iko power ya madhabahu itashuka juu yenu, maana lazima mrejeshewe kilichopotea. Utaita tu Yesu mara tatu, iko nguvu inakwenda kushuka juu yenu nyote. Utaita tu Yesu 3 times. Hiyo mara ya tatu, chochote kilichoibiwa, ile nafasi yako inaenda kurejeshwa. Katika hiyo mara ya tatu, kuna kitu kinakwenda kutokea kwenyu nyote. Thank you Holy Spirit. Roho Mtakatifu yuko hapa tayari. Yes, yuko hapa. Yuko hapa, yuko hapa. Mara ya kwanza. Sema Yesu kwa nguvu. Haya, mara ya kwanza. Yesu. Mara ya pili. Yesu. Kitu kinatokea. Mara ya tatu. Yesu. Have a touch. Take it. Take it. Take it. Yes. That is the power of God. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Pokea uwezo wa Bwana. Bwana akawafungue na akawabariki. Jesus name. Natangaza mmebarikiwa. Natangaza milango yenu imefunguka katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Amen. Nipe tu mkono, umebarikiwa. The Lord has blessed you. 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 Amen. Kwa haraka andaa matoleo yako. Jana na juzi tumegawa bahasha kwa sababu ya siku ya kesho kujiunganisha na ya madhabahu, ili wakati tunakuja kuomba, hasa siku ya kesho wakati ni ibada ya mafuta, kuna bahasha tulikuwa tumegawa, tukasema uweke dhabihu ambayo itatumika kufungua familia yako ili itoke kwenye nini? Itoke kwenye vifungo. Tukasema kwenye ile bahasha andika pale juu malango, alafu ndani andika majina ya familia yako. Kama ukuchukua bahasha, utachukua bahasha, zitakuwa hapa mbele, utakuja ukichukua bahasha, lakini pia andaa matoleo yako. Kesho itakuwa ni ibada yetu ya mafuta na ndio tutakuwa tunamalizia. Itakuwa ni ibada ya mafuta, na katika ile ibada ya mafuta miguu yako pia itahusika. Miguu yako pia tutaipaka mafuta, nitakwambia kwa nini kesho. Miguu yako pia tutaipaka mafuta, nitakwambia kwa nini. Sema amen. Kwa hivyo wewe ambaye unahitaji bahasha utakuja mbele, utachukua bahasha na alafu andaa matoleo yako ili tuweze kuhitimisha, ili tumalize mapema, kwa sababu kesho tunahitajika tufike mapema. Kesho kuna shughuli nzito. Kesho na funguo. Kesho uje na funguo moja. Funguo. Kesho uje na funguo, maana kesho nimesema tunafungua milango 7. Sema milango 7. Kwa hivyo naomba uje na funguo ili tuitumie kinabii, na hiyo funguo nitakupa maelekezo utaitumiaje. Jana tumeombea maji, kesho tunahitimisha kwa funguo na mafuta. Sema amen. Basi simama kwa miguu yako, njoo na sadaka yako kwa haraka, kati mtumishi wa Mungu anakutamkia baraka. Njoo tu unaweka sadaka yako, unanipa mkono. Kama unahitaji bahasha, chukua kwa madhabahu. Na kama ukurudisha bahasha yako utairudisha kesho. Kama umekuja nayo leo pia unaweza ukairudisha, weka pia kwa madhabahu tu. Kama umekuja na bahasha yako leo, weka kwenye madhabahu. Kama hujarudisha utarudisha tomorrow.
Ibada ya kwanza.